Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Mambo mazuri sana.
Hongera bwana.
Tuongere sote wa Tanzania. Tuongere sote wa Tanzania. Kazi nzuri, nafikiri vijana wamepambana, wametoa jasho na damu. Kama maneno nilozungumza awali, naambia wachezaji wa Star kwamba nyinyi mnakwenda kubeba dhamana wa Tanzania milioni 60. Wameyasikia maneno, wamekuja kupambana jasho na damu. Alhamdulillah. Ni story ambayo tunaitengeneza nyingine, tunakwenda AFCON kwa mara 4, back to back mara 2. Hii ni kimsingi ni jambo ambalo nastahili kabisa tujipongeze. Lakini la faraja pekee tunakwenda AFCON ya 2025 Morocco wakiwa na wachezaji wa technical bench likiwa na wageni, ni jambo ambalo linaonekana tumeapprove katika football.
Ni tunaweza tukasema pia morali ya mashabiki pengine imeweza kupelekea hamasa kwa wachezaji kuweza kufanya matokeo mazuri leo.
Ya, kabla hujagusa morali, lakini lazima mguse Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni mmoja ambaye mimi naamini aliyesababisha kuona namna ambavyo kila Mtanzania anakuja kuwa na morali, kila Mtanzania anakuja kuisupport timu yake. Na ndio maana Rais wa Jamhuri ya Muungano mama yetu Samia Suluhu Hassan ameona akawaambia, nendeni mwaambie Watanzania uende katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kushangilia timu yao. Mimi nafikiri Rais alivyotoa fursa kila mmoja amepata, tumekuja kuitumia vizuri. Lakini wapongeze sana Watanzania. Nilisema kwamba Watanzania tusikwende kuangalia tu mpira, twende tukashangilie mpira. Leo waandishi wa habari mmekuwa washahidi. Watanzania muda wote wamesimama, Watanzania muda wote wanashangilia. Spirit ya ushangiliaji ndio imekwenda kwa wachezaji, imeingia, wamepambana. Kwa hiyo tuipongeze serikali, tuipongeze wizara chini ya Damas Ndumbaro, tuipongeze chama cha mpira, rais wa TFF Mheshimiwa Karia, katibu mkuu, kazi nzuri wa Tanzania, combination imefanya vizuri, tunakwenda AFCON.
Awali mliochukulia kama mchezo mgumu vile.
Ya, mchezo nafikiri umeona dakika 90 mchezo ulikuwa mgumu, haukuwa mchezo mwepesi. Unakwenda kushindana na watu ambao lazima tukubali kisoka wako juu kuliko sisi. Wana wachezaji wengi ambao wa kimataifa wanacheza katika nchi za Ulaya. Leo mmeona tumecheza na striker ambaye katika mashindano ndio anaongoza goli 6 ya AFCON. Tumecheza na striker ambaye anategemewa katika ligi kubwa duniani. Lakini nilisema mapema, Baka ameniahidi anakwenda kufanya kazi, Insa Job anakuja kufanya kazi, Shomari Kapombe anakuja kufanya kazi, Mohamed Hussein amefanya kazi. Big up sana, big up sana wachezaji wa Tanzania.
Bwana, makocha wetu wazao wa Kisugu.
Tuzungumze kwa upande wa kocha wazao ambao tumewaamini na kuweza kuwapa timu. Leo ametuvusha kwenda AFCON 2025.
Tusijidharau. Tusijidharau wa Tanzania, tunaweza. Tuwaamini wazawa. Tuwape facility ambazo zinazotakiwa kupewa. Leo Ahmed Morocco mmemwona namna ambavyo alivyofanya. Mmemwona game approach namna ambavyo alifanyaje, alivyokuja nayo. Mmeona substitution ambazo alivyokuwa anazifanya. Unaona kabisa ni mwalimu ambaye ana viwango vya juu. Lakini Watanzania, kwa nini tunafika mahala tusiamini wazawa? Tuwapongeze sana technical bench Ahmed Morocco, tumpongeze sana kaka yetu Juma Ramadhani Mgunda, Jamhuri Kihwelo Julio, wamefanya kazi kubwa, wameheshimisha nchi.
Shukrani sana Kisugu.